Hivi kuna mtu ninaongea naye? Maana Mungu hana kijiji wala mji. Mungu ni Mungu wa mazingira yote. Anaweza akakuinua kwenye mazingira yoyote uliopo na akafanya kitu cha kushangaza watu kwenye mazingira yoyote uliopo. Msalimie mwenzako, mwambie huna Mungu wa kijijini wala Mungu wa mjini. Mwambie ni Mungu aliyeumba dunia yote na dunia yote ni mali yake. Kwa hiyo unaweza ukastawi popote, ili mradi hilo eneo liko huru na wewe uko huru na Mungu yuko pamoja na wewe. Eneo linaweza likanyonga kile kitu ufanyacho, likanyonga kabisa. Bwana asifiwe. Kuna watu biashara zinakufa, ni mahali ambapo wanakaa kwenye biashara. Mtaa wa biashara hauko upande wao, kwa sababu wameshauweka wakfu upande wa pili. Kwa hiyo wa upande wa pili wanaenda, wa upande wa Mungu waendi hapo. Ukitaka kwenda shughulika na eneo, ulihamishe eneo hili kuleta huku. Wewe unasema hii frame iko vizuri kweli. Wewe unajua aliyeachia frame mwishoni alikuwa anatumia Mungu yupi? Wewe unaingia tu kwenye frame. Unapanga vitu kwa sababu ulikuwa na hela. Alafu nasema najua yani vitu jamani, yani shida sio frame. Shida inawezekana aliyetengeneza hiyo frame au aliyekuwa anatumia hiyo frame mwanzoni alifanya na kimungu chake. Kwa hiyo yeye amehama lakini kimungu chake kipo. Wewe unakuja hapo na wewe unataka kufanya kazi ambayo Mungu mwingine ndio msimamizi wa eneo na wewe sio wa upande wa Mungu huyo. Lazima atakupinga tu. Ninaomba usiamini ardhi yoyote. Kama vile Yakobo alikaa mahala ambapo hakujua Mungu yupo, na wewe unakaa mahali ambapo hujui shetani yupo. Kila utakachofanya kwenye eneo, weka eneo wakfu kwanza. Pita kwenye hizi process ambazo nakufundisha. Lihamishe eneo kutoka ufalme mmoja liwe na uhalali na ufalme ambao uko upande wako. Fanya kitu kitaenda. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa cha pili shughulikia cha tatu shughulikia misingi. Shughulikia misingi. Yeremia 1:9 mpaka 10. Alafu tutaenda kusoma Zaburi ya 137 mstari wa 7. Haleluya. Misingi ni kitu cha muhimu sana. Misingi ikipata shida, mwenye haki anapata shida hata kama yeye yuko sawa. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kufanya nini? Na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Fungua Zaburi sasa. Zaburi ya 137. Zaburi ya 137 mstari wa 7. Haleluya. Haleluya. Mstari wa sita. Mstari wa sita. Samahani sana. Mstari wa 6. 137 Zaburi mstari wa 6. Tusome mpaka wa 7. Ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata wapi? Bomoeni hata wapi? Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka ili kung'oa, kubomoa. Unapoanza kubomoa, unatakiwa ubomoe mpaka wapi? Mpaka kwenye misingi. Ukibomoa ukiacha misingi, Umeacha bado alama ya ule ufalme, na watakuja kujijenga tena. Ukitaka kubomoa, Biblia inasema namna ya kubomoa ni kubomoa mpaka ufike kwenye msingi. Bomoa mpaka misingini, kwa sababu misingi ndio inayoficha vitu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hata kama ni nyumba hizi za kawaida, watu wengi wanapojenga nyumba za kawaida, kuna watu wanaweka vitu kwenye misingi. Na ngoja nikwambie, ukijenga nyumba yako, hii nyumba ya kawaida kabisa ya kuishi, usianze msingi bila kuweka uwepo wa kitu fulani cha kimungu kwenye msingi. Wewe ombea kitu chochote, kiombee. Ombea hata jiwe moja tu au mawe manne, ukaweka kona na kona, ukasema Mungu, haya mawe ninayabebesha uwepo wako, naweka alama kwamba wewe ndio Mungu, unaanza na mimi na wewe ndio utakayekuwa Mungu wangu kwenye hii nyumba. Weka hayo mawe, yamiminie mafuta, yaweke kwenye msingi. Mungu ndio anakaa kwenye msingi. Msingi wa hiyo nyumba unasoma Mungu. Wana wa giza wengine huwa wanaweka kitu kwenye msingi. Wanaweka kitu kwenye msingi. Kwa hiyo unakuta kwanza wengine mpaka wanakuchinja wanachinja. Alafu wanaweka msingi wa kitu. Kile kinachofanyika wakati kitu kikianza, kile kitu ni cha muhimu sana. Wengine wakianza tu kuchimba wanaenda kwa mganga kwanza ndio wanachimba. Ndio maana maeneo mengi ya madini yanasimamiwa na miungu. Ndio maana ukiona mtu aliyeokoka amefanikiwa kwenye madini, ametembea na Mungu vizuri. Kwa sababu yale maeneo yana makatazo watu wa kawaida kufanikiwa. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Na sio maeneo ya madini tu, na maeneo mengi. Watu wengi huwa wanaanza kiroho. Na wewe anza kila kitu kiroho. Unapoanza kitu kiroho ni kama unakiwekea msingi wa kiroho. Bwana asifiwe. Okay. Ngoja nikusemeshe kitu. Msalimie jirani yako, mwambie anza kila kitu kiroho. Amen. Anza kila kitu kiroho. Ukianza kitu kiroho, hicho kitu kinakuwa na usimamizi wa kiroho kuanzia kwenye msingi. Na mtu akitaka kuvuruga hicho kitu, hata kikivurugika, msingi utakirudisha. Umesikia kitu nimesema? Kama msingi haujapotea, jengo ramani yake haijapotea, bado utajenga tena. Ndio maana kuinuka au kutokuinuka inategemeana na msingi unasoma nini. Huwezi kumwangusha moja kwa moja mtu mwenye msingi wa kimungu. Msingi wa kimungu utamuinua tena. Shetani alishindwa kubomoa msingi wa Ayubu, akabomoa jengo la Ayubu. Baada ya kubomoa, msingi ulikuja ukapanda. Jengo likaenda gorofa kubwa kuliko ile ya kwanza. Sinaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Kama msingi upo, bado maisha ya hicho kitu kipo. Ngoja niongee kitu kingine. Nikisema msingi labda unaweza usinielewe kwa karibu sana. Mungu alipotaka kuondoa ufalme wa Nebukadneza madarakani kwa awamu ya kwanza, alisema hivi, kiacheni kisiki. Ule mti ulipokatwa kiliachwa nini? Kisiki. Kisiki ni msingi wa, ndo msingi wa mti. Ukiona mti umeng'oka, hicho kitu hakitaka kiishi tena. Ukiona kimekatwa, baada ya muda kitarejea, kwa sababu msingi umebaki. Nebukadneza aliondolewa madarakani miaka 7, lakini kwa sababu msingi ulibaki, utawala bado ulikuwepo. Kufilisika miaka 7 wakati msingi bado upo, na kuambia hujafilisika, umewekewa alama ya koma. Baada ya muda sentensi itaendelea. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Adui akiishusha huduma yako wakati misingi ya kimungu ndio inaishikilia, ni alama tu ya koma imewekwa. Kwa sababu huduma yoyote ina mapito ina nyakati tatu. Sitafundisha saa hii.
Nitafundisha darasani nitakapokutana na watumishi wa Mungu, maana hicho ni chakula cha watumishi. Bwana asifiwe. Kuna mtu naongea naye, kuna mtu naongea naye. Mungu akamwambia, akasema hivi, Nebukadneza sio kwamba namuondoa moja kwa moja, nataka nimuondoe tu alafu akajifunze, lakini nitamrudisha kwenye kiti. Kwenye ulimwengu wa roho alionekana ni mti uliokatwa, lakini kisiki kikaachwa. Kuacha kisiki ni kuonyesha kwamba hicho kitu kinaweza kikajirudia tena kikaishi kama mwanzo. Kuacha msingi pia ni kuonyesha hicho kitu kinaweza kikajijenga tena kikarudi kama mwanzo. Ukitaka kisirudi, ng'oa kisiki. Ukitaka kisirudi, bomoa msingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema bomoeni mpaka misingini. Usipobomoa msingi, hicho kitu kinaweza ukaona aueni, ukakaa aueni ya miaka 10. Baada ya miaka 10, mwaka wa 12 kimejijenga tena. Unasema mbona nilikuwa nimeshashughulikia? Ulishughulikia, lakini ukishughulikia msingi. Msingi uliachwa. Ngoja nikwambie, kosa alilofanya Nebukadneza, sio Nebukadneza, ufalme wa Rumi ulipopigana na Israeli ukabomoa nyumba ya ibada, waliacha kakipisi ka ukuta kuonyesha kwamba nyumba ya Bwana ilikuwa hapa. Kwa hiyo Israeli baada ya muda watarudisha jengo lao pale pale, maana alama ipo. Na ndio vita ngumu sana ambayo tutaifesi hapa mbele, kwa sababu pale ambapo palikuwa na jengo la Suleiman, saa hii pana jengo lingine, na wale hawatajenga nje ya ile ramani, watataka kujenga pale pale kwa sababu ule ukuta upo, na ndio wanaendaka kumlilia Mungu pale kwenye ule ukuta, maana wanaamini wakiomba pale kama wanaomba kwenye lile jengo ambalo Suleiman alisema yoyote atakaye kulilia akiwa na shida yoyote akaja mahali hapa akakulilia, sikia huko mbinguni. Kwa hiyo huwa wanaenda kwenye kale ka ukuta, wanakashika, wanalia sawa wakiwa na mahitaji. Kwa hiyo kosa lililotendeka ni kuacha alama ya ukuta. Mtu mmoja aliuza nyumba. Aliuza nyumba. Alipouza nyumba, akamwambia Bwana, mimi nakuuzia nyumba yangu, lakini shamba langu liko hapa jirani. Sasa nitaomba tu kwamba nikija kushughulikia shamba unipe kibali tu niweke koti langu hapa. Kwa hiyo nakuuzia nyumba yote isipokuwa msumari. Kwa hiyo utapata shida na msumari? Yaani nyumba yote umeshanunua msumari tu. Akamwambia, msumari tu, mahali pa kutunika tu koti lako, hamna shida. Wakaandika na mkataba, nyumba yote nimeuza kasoro msumari. Unajua, kwa sababu msumari upo, ana uhalali wa kuingia moja kwa moja kwenye ile nyumba. Na ukimwambia unaenda wapi, anamwambia mimi naenda kwenye msumari. Utamzuiaje wakati mkataba unamruhusu kwamba kana kitu chake kule ndani? Ni kidogo sana, lakini kinampa mamlaka ya kuingia. Unaweza ukaacha kitu kidogo, bado shetani akawa na mamlaka na mahali. Bomoa mpaka msingini, bomoa msingi. Ili kuufuta huo ufalme usijirudie, nenda kwenye msingi. Ukibomoa msingi, hana pa kukaa tena. Unajua yule mtu alitumia ule msumari akairudisha nyumba. Siku nyingine akaenda akatundika nyama hapo, akajifanya amesahau. Akaenda wiki nzima hakurudia. Sasa hawezi kutoa mkataba, msumari sio wa kwake. Nyama inatoa harufu, kwani huku kuna kalika? Mwisho yule mtu akasema, nini cha kufia? Naomba nikupe nyumba yako nirudishie hela. Akamwambia, bwana, hatukupatana kwamba nitarudisha hela. Kama unataka kunirudishia nyumba, wewe nirudishie nyumba, lakini mkataba nimeshakuuzia.
Yule mtu alishindwa kuishi kwenye ile nyumba akahama. Kilichomhamisha ni msumari. Msalimie mwenzako mwambie acha kupuuzia vitu vidogo vidogo. Ni vidogo lakini vina uhalali mkubwa. Ni vidogo lakini vinampa shetani title. Ni vidogo lakini vitamuondoa Mungu huko ndani. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako mwambie ukibomoa nenda mpaka kwenye misingi. Shida ni hii. Ukikaa kwenye eneo ambalo msingi ni wa uharibifu, kile ufanyacho kitaharibika. Nimesemaje? Okay, naomba fungua kitabu cha Zaburi. Kuna mtu ananielewa au nimemchanganya mtu mahali? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Bwana asifiwe. Unajua tunajibu maswali, kwa nini napata ugumu kwenye kile nifanyacho? Kwa nini sina upenyo? Kwa nini naomba sana, namtafuta Mungu kwa gharama, nakaa siku 7, nakaa siku 21, nikirudi bado mazingira ya kazi ni yale yale. Kulikoni huyu Mungu hajibuki? Anajibu. Mazingira ndio yenye shida. Bwana asifiwe. Mazingira yakiwa na shida, na kile ufanyacho kwenye mazingira kinapata shida. Ukitaka shida iondoke, shughulikia mazingira. Haleluya. Huwezi laumu mbegu kama zimeenda kwenye udongo mbaya. Kwamba kwa nini mbegu nimechagua nzuri, tena nimenunua kwa gharama, nimeipanda haijaota. Kumbe udongo ni wa mchanga, haustawishi kitu. Haijalishi ubora wa mbegu na ubora wa udongo unamata. Haijalishi kazi unayofanya una kibali cha Mungu kiasi gani, mahali unapofanyia panamata. Ule ni udongo wa kustawisha unachofanya. Kuna mtu ninaongea naye. Okay, kitabu cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 11. Zaburi ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Misingi iliyoharibika. Salimia jirani yako mwambie misingi ikiharibika itaharibu kile unachokifanyia kwenye misingi hiyo. Ndio maana nyumba yoyote huwa inaimarishwa sana kwenye nini? Kwenye msingi. Hata Yesu alitoa mfano wa watu wawili waliojenga nyumba. Moja ikajengwa kwenye msingi mzuri, kwenye mwamba, nyingine ikajenga juu ya mchanga. Zote zilikuwa ni nyumba, na zote kwa muonekano wa nje ungenunua, yani inawezekana ile ambayo iko juu ya mchanga ilikuwa nzuri sana, ungenunua ghali sana. Hutatambua saa haijajaribiwa. Saa ya majaribu ndio utajua mambo yamekaaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zile nyumba mbili zote zilijaribiwa. Moja ilienda na mafuriko na upepo, nyingine ikabaki imesimama. Kilichosimamisha sio uzuri wa muonekano, ni ubora wa msingi. Huduma nzuri sana inaweza ikafika mahali baada ya muda ikaanguka kama haijasimama kwenye msingi mzuri. Chimbia msingi, weka msingi. Msingi ndio unaobeba kitu. Lipa gharama sana kwenye msingi. Ukiona gorofa imepanda juu 20, hapo chini kitako chake sio pa kawaida. Ni mahali ambapo ungejenga nyumba tatu za kawaida, lakini ni msingi tu umemiminwa hapo. Naweza kusema huyu mtu mbona anapoteza hela nyingi namna hii kwenye msingi? Kinachobebwa kinadai. Wewe unataka kwenda juu sana, unaenda unaegesha msingi. Baba niinue.
Akuinua kupeleka wapi wakati msingi hauruhusu? Akikuinua tu ukifika hapo juu utaporomoka. Msalimie mwenzako mwambie chimba msingi, mwambie nenda go deeper. Nenda kina kirefu. Kwa sababu kiwango cha kwenda juu kinadai kiwango cha kina kwenda chini. Ndio maana heri ujichimbie kwa muda mrefu, lakini baada ya kuinuka hutakaa uporomoke, kwa sababu umejiweka katika uimara unaotosheleza. Sinaongea na mtu mmoja nafikiri. Okay, Zaburi ya 11 mstari wa kwanza na wa tatu. Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Angalia nini kinawachochea. Angalia mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kazi ya misingi iliyoharibika ni kuamsha vita kinyume chako. Hivi naongea na mtu mmoja. Huyu mtu amekutana na vita, amekutana na mishale inayomlenga, anakutana na watu ambao wako kinyume naye. Halafu najua Mungu ni kama amwambie hivi, kinachosababisha ni misingi iliyoharibika. Wewe ni mwenye haki, lakini uko juu ya misingi iliyoharibika. Na kwa sababu ya misingi kuharibika, uharibifu unapitisha vita. Bwana asifiwe. Kwenye maeneo kuna wana wa uovu ambao ni wana wa kuzimu. Shetani amewaandaa kushindana na kazi yoyote ya Mungu au chochote ambacho kitamtukuza Mungu. Hao wapo ambao wamejiuza kwa shetani, ni mbegu ya shetani. Sasa huwa wanatafuta uhalali wa kuanza vita na wewe, kwa sababu vita isiyo halali haiwezi dumu sana. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, watashindana ila hawatashinda. Mahali ambapo shetani hana uhalali, shetani ni mdogo kama piritoni. Kiburi cha shetani ni uhalali. Shetani mbele za Yesu ni mdogo kama piritoni, mdogo, hawezi shindana na Bwana. Na kazi tunazofanya pamoja na Bwana ziko salama sana. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Lakini adui utafuta uhalali wa kuanzisha vita, na moja ya kitu anachoangalia ni msingi wa hapo umekaaje. Hata misingi ya kwenu ya vizazi inakutesa wewe. Ukitaka kwenda tu, shetani akikukosa kwenye maeneo mengine yote, anasoma misingi ya vizazi vyenu. Huu msingi unasoma nini? Anapita kwenye msingi, anakukimbiza. Ananyanyua bango kule kwa Mungu, anasema hiki kizazi kina 1 2 3, huyu anaenda wapi? Ndio maana Mungu akitaka kukupeleka, moja ya kitu atakachokusukuma ni kushughulika na misingi. Hujashughulika na misingi, misingi itakuvuta chini. Kuna watu walienda juu sana lakini hawakushughulikia misingi, misingi ikawavuta. Ni wenye haki wa Mungu, lakini misingi imeharibika, ikawavuta. Ili ubaki juu, jenga kwenye msingi salama. Na kuna misingi iko maeneo makuu mawili tu. Kuna msingi unaotawaliwa na kuzimu na kuna msingi unaotawaliwa na Mungu. Kazi ya msingi unaotawaliwa na kuzimu ni kupitisha vita vinavyokupinga na kukuinulia wana wa uovu, mawakala wa upande wa kuzimu, kushindana na kitu unachofanya. Zima nakwambia watu wote wana vita, lakini vita visivyo na uhalali haviwezi kukustopisha, haviwezi kukusimamisha. Kiburi cha shetani ni uhalali. Kumbuka tunazungumzia juu ya kushughulikia uhalali. Toba, viti vya enzi, sasa tuko kwenye misingi. Ni vitu vinavyompa uhalali wa kufight na mtu. Bwana Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake mwenye haki ana cha kufanya. Asipofanya anaweza asikwepo uharibifu uliopo kwenye misingi. Fungua kitabu kile cha Isaya. Msalimie jirani yako, mwambie hamisha misingi. Hamisha misingi ya eneo. Hamisha. Misa. Kihamisha hilo eneo linakuwa lingine. Kinachofanya eneo liwe tofauti ni kushughulikia uovu, ni kushughulikia viti vya enzi, ni kushughulikia misingi. Hivi vitatu vikishaondolewa ni kama muondoa mafiga. Mpishi hana pa kupikia. Na mafiga yako mangapi? Matatu. Jiwe moja hapa, jiwe la pili, jiwe la tatu. Sufuria inakaa hapo juu. Muda mafiga yapo, pa kupikia papo. Mwambie mwenzako muondolee shetani mafiga. Na mapishi yake yameishia hapo. Kila anachofanya kwenye eneo kinaisha. Yaani anakosa nguvu ya kukuzuia wewe kwenda. Isaya 58 mstari wa 12 na Zaburi ya 87 mstari wa kwanza. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Hebu naomba wote tusome hapo. Na watu wako. Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Ili ukiwa uondoke, lazima misingi ishughulikiwe. Misingi ikishughulikiwa, ukiwa uondoka na njia za kufanikiwa urejea. Sinaongea na mtu mmoja. Huwezi rejesha kwanza njia za kufanikiwa mpaka kwanza umehamisha misingi mahali ilipo. Anasema utainua misingi ya vizazi. Kuinua kitu ni kukitoa chini. Hiyo misingi iko chini wapi? Na unaiinua kuipeleka wapi? Ili nini kitokee? Zaburi. Acha tukaombe. Ndio shida ya mwalimu. Nilisema tukirudi tutaomba. Sasa nimeendelea na ualimu we. Bwana asifiwe sana. Ngoja tusome tu hapo alafu tukaombe. Si unajua tuna viporo vingi vya kuomba eh? Toba hatukumaliza, viti vya enzi ndo hatujagusa kabisa. Sasa hii tunaingia kwenye misingi na yenyewe ni ya kuombea. Hizo ni homework unazichukua. Ndio maana ukitoka kwa kongamano hili naomba usiende kulala. Tenga siku zisizopungua 7 za kuombea mambo haya kiuhalisia. Dili na kimoja baada ya kingine. Kuanzia kwenye eneo la kile unachofanyia, alafu uone impact itakayotokea. Na mimi nimepata contract. Nina maeneo mengi ya kuombea, mengi. Mengi. Bwana asifiwe. Hata eneo la kwako tu unaloishi lenyewe linahitaji maombi, la kuishi tu, acha la kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eneo lako la ibada kama ni mtumishi wa Mungu au ni mshirika mahali, ni la kuombea. Maana kazi ya kuombea eneo sio ya pastor tu, ya kila mshirika anayeabudu hapo. Haleluya. Okay, Zaburi. Alafu tukaombe. Nimekuchanganya au umenielewa? Hebu kama umenielewa nipungie mkono mahali ulipo. Kwa hiyo mtu asipoteswa na uovu atateswa na kiti. Asipoteswa na kiti atateswa na misingi.
Vyote vinakudai uvishughulikie kwa ajili ya upenyo wa kudumu kwako. Yaani ukishashughulikia hivi vitu una upenyo wa kudumu. Ndipo pale Bwana anamwambia Musa hakuna wa kusimama mbele yako. Na nakwambia ukweli, shetani anakosa uhalali wa kusimama. Sio kwamba hata kuwepo, hakuna wa kusimama mbele yako. Alafu watu wanasema wewe mbona unaenda? Hawajui gharama uliolipa rohoni kwanza. Ukishalipa gharama rohoni, mwilini vitu vinakwenda. Kwa sababu azuiaye na anayebariki wote wako rohoni. Hakuna mtu anayekwama mwilini isipokuwa amekwama rohoni. Na hakuna mtu anayeenda rohoni, anayeenda mwilini isipokuwa kwanza ameenda rohoni. Ukishaona umekwama mwilini, acha kukwamua vitu kimwili kwanza, shughulika na ulimwengu wa roho kwanza. Majibu hayako kwenye ulimwengu wa mwili kwanza, yako kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Ukishapata majibu kwenye ulimwengu wa roho, njoo kwenye ulimwengu wa mwili. Breakthrough ni kubwa sana. Sikuna mtu nimeongea naye. Salimia mwenzako mwambie shughulika na misingi. Utaitwa mwenye kuinua misingi ya vizazi vingi. 87 Zaburi mstari wa kwanza. Media, naomba wote tusome. Soma tena. Rudia tena. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, msingi wako uko wapi? Kuna misingi ya kuinua na kuna misingi iko juu tayari. Misingi maana yake chanzo cha. Chanzo cha nyumba ni msingi. Msingi wa mti ni mizizi. Ukikausha mizizi mti hauwezi kuwa hai. Hivi kuna mtu naongea naye? Mizizi ya miti ikishapata shida, automatic mtu umepata nini? Shida. Nyumba msingi ukipata shida utaona kuta zina crack. Msingi ni wa muhimu sana kwa ajili ya uhai wa kitu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema utaitwa mwenye kuinua misingi ya vizazi vingi. Na anasema msingi wake uko juu ya milima mitakatifu. Ukisikia mlima, sio mlima kama Kilimanjaro. Mlima kiroho maana yake mahali pa juu pa utukufu au mahali pa Mungu. Biblia inasema ni nani atakayeupandia mlima wa Bwana? Nani atakayekaribia patakatifu pake? Kwa hiyo mlima maana yake patakatifu pa Mungu. Kuna misingi inayotawaliwa na Mungu na kuna misingi inayotawaliwa na giza. Inayotawaliwa na Mungu iko juu ya milima, inayotawaliwa na giza iko chini. Na Mungu anasema anatakiwa atokee mtu mmoja atakayeondoa misingi kutoka chini. Ila aipeleka wapi? Itawaliwe na Mungu. Misingi ya eneo isipotawaliwa na Mungu, unachofanya kitakuwa kiko ni cha Mungu, lakini kinatawaliwa na kitu kingine. Kwa hiyo kitaingia kwenye vita automatic. Namna ya kumaliza vita, malizana na misingi iliyoharibika. Iwe ni ya vizazi, iwe ni ya eneo. Bomoa mpaka msingini. Kesho nitazungumza na wewe misingi inajengwaje. Yes my friend, nimeona mkono kwa mwanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Jamani, kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa ni Daudi Adam Mathayo. Adam, baba yangu naomba asimame kidogo afu niongee neno. Baba yangu Adam. Ya, yule ndo baba yangu, mimi ni kijana wake, wewe ni babu yangu. Kuna swali nimeshindwa kuelewa.
Hebu uliza sasa swali. Uliza swali kwa ajili ya muda. Uliza swali kwa ajili ya muda.
Swali langu nilokuwa nauliza watumishi wa Mungu. Babu yangu Mathayo amefundisha hapa akasema kwamba ukichimbia dawa nyumbani alafu ukiokoka, ile dawa ukiwa na Mungu, shetani bado anaingia pale. Je, tutafanyaje ile dawa? Mimi kwa kweli nilichimbia ila nimeokoka. Nitafanyaje litoke?
Amen. Unakumbuka pale ulipochimbia? Ukumbuke. Okay. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe una tofauti na mtu ambaye anaenda kwenye eneo na ajui kwamba nini kiko kwenye eneo. Kwa hiyo kiwango kile ambacho mtu ambaye hajui eneo lina nini anachofanya cha toba na maombi, ndio hicho hicho unatakiwa sasa na wewe ufanye kwa ajili ya hilo eneo, ili kuharibu kilichoko kwenye eneo. Kwa sababu ukianza kuombea, Mungu anajua kiko wapi. Wewe si umeshasahau. Na saa nyingine ukiomba very serious, Roho Bwana atakufungua macho hata kwa ndoto. Utaota anakuelekeza. Ukiamka asubuhi unanyokea pale, unatifua, unakiondoa. Lakini usipokiona unaweza ukakishughulikia rohoni na kikafa rohoni na ukawa huru na eneo likawa huru. Bwana asifiwe sana. Jamani, nimeshaanza kule. Tunaanza na toba kwa lengo la kuanza kushughulika na uhalali. Cha pili tunakuja kwenye kiti cha enzi. Ndio hicho kitu sasa. Cha tatu ndio huu msingi. Bwana asifiwe. Hii ni namna ya kumuondoa shetani kihalali. Huwezi muondoa shetani kihalali mahali bila toba. Toba ni kitu cha kwanza popote. Popote. Toba ndio kitu cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Sasa kuanzia leo mniombee kiasi kwenye kufundisha, maana nameza muda wa maombi. Mimi najikuta naongea, sijui kama muda unaenda hivyo. Nikiangalia saa tunasema ha, mimi sijui hata nimeongea muda gani. Kwa hiyo kuanzia au niwe na linesman ambaye atainua kibendera. Atasema referee, kuna kitu hujaona. Nikijibu maswali hatutaomba. Ninaomba hifadhi swali lako, nikija kesho ni la kwanza nitajibu. Kwa hiyo ninaomba kila mwenye swali aandike, alafu ampe mtumishi wa Mungu Joseph. Haleluya. Nitaomba protocol utachukua hayo maswali ya watu, alafu utanipa na kesho unikumbushe kuyajibu. Kwa hiyo kama umeandika swali, wahi kipindi cha kwanza, maana nikiingia hivi kabla ya kufundisha taanza kujibu maswali. Ukichelewa utakuta majibu yamepita na wewe hujayapata. Bwana asifiwe. Jamani, wacha tukaombe kidogo. Unajua kuna watu hawana neema ya kuomba peke yao, kiasi ambacho ukiwapa homework kwa kweli umewapa adhabu. Lakini anaweza akaomba akiwa kwenye company, lakini akiwa mwenyewe hata dakika 5 hawezi maliza. Sasa mtu ambaye hawezi kuomba dakika 5 atadilije na vitu vizito namna hii? Inabidi apewe harambee. Tukiomba hivi ni kama tunaunganisha makaa mengi kwa ajili ya kutengeneza moto mkubwa wa kukusaidia. Hebu simama kwa miguu yako. Sasa kuna misingi inayokuhusu wewe, kuna misingi inayohusu eneo lako la kazi. Leo hatutashughulika na misingi wala hatutashughulika na viti. Tunaenda kumalizia toba kwenye, kumbuka ile siku ya kwanza tulitubu kwa ajili yetu tu, hatukutubu kwa ajili ya kitu kingine. Leo tutaenda kumwambia Bwana arehemu mazingira yote yanayotuhusu, ni pamoja na nyumbani kwako, ni pamoja na eneo lako la kazi, ni pamoja na eneo lako la kanisa kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Popote panapokuhusu tunatuma damu ya Yesu ikaanze kushughulika na uhalali wa hayo mazingira. Haleluya. Maana hatuwezi kushughulika na kingine bila kwanza mazingira kupata kibali kwa njia ya toba. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipa nafasi ya kukukaribia kwa njia ya maombi. E Bwana, damu yako inipe kibali mbele zako. E Bwana, ninakusihi sana, ninaomba kibali nionekane mbele zako Kwamba sina hatia kwa njia ya damu ya Yesu. Inisafishe, initakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Ninayafua mavazi yangu, mavazi yangu ya kiroho ninayafua kwa damu ya Yesu, yatakasike kwa damu ya Yesu, ili nionekane mbele zako sasa, nikapate kibali mbele zako katika jina la Yesu. E Bwana, ninakuinulia mazingira yote yanayonihusu, ya nyumbani kwangu, ya kazini kwangu, eneo langu la biashara, eneo langu la kanisa, mahali ninapoabudu, katika jina la Yesu ninainua mbele zako. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Kwako hakuna umbali, hata kama ni mkoa mwingine, kwako hakuna umbali. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Ninaliombea lile eneo kana kwamba liko hapa. Ninalitakasa, ninalitakasa, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mji wangu, kwenye mazingira yangu ya kazi, mazingira yangu ya kanisa. Ninamimina damu ya Yesu. Mazingira yangu ya biashara, ninamimina damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu. Kuna yale yaliyonenwa na kutamkwa yanayoomba shetani uhalali wa kushikilia lile eneo. Kuna vitu vya kiroho vilivyotendeka vinavyompa shetani uhalali kwenye eneo. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba mazingira yatakasike, yaponyeke kwa ajili ya ufalme wako uweze kuonekana kwenye nyumba yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kanisani kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatuma damu ya Yesu kila mahali panaponihusu. Hebu inua mazingira kuanzia ya mahali unapoishi, eneo lako la kanisa. Kama ni mtumishi wa Mungu, inua yale mazingira. Kama ni mshirika pia, mahali unakoabudu, inua hayo mazingira. Inua mazingira yako ya biashara, inua mazingira yako ya kazini. Yaombee toba ili kuleta ufalme wa Mungu kazini, kwenye biashara, kwenye nyumba yako, kwenye kanisa lako, mahali popote panapokuhusu. Rakabazoto reshakarabazete rishekete kabarozoto. Baba, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye mazingira yanayotuhusu, mazingira yanayonihusu, mazingira ya nyumba yangu, mazingira ya nyumba ya baba yangu, mazingira ya nilikozaliwa. Baba, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale mazingira ya Imbaseni pale nilipozaliwa, naachilia damu ya Yesu. Mazingira ya nyumbani, nyumbani kwangu na familia, mimi na mke wangu na watoto, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Mahali hapa pa ibada ninaachilia damu ya Yesu, na nyumba zingine zote za ibada naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, zilizoko Arusha na zilizoko nje ya Arusha, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Baba, ninaomba toba, naomba rehema, naomba toba, naomba rehema, naomba toba, naomba rehema, naomba masamaha, naomba Bwana, naomba toba, naomba msamaha, naomba toba, naomba masamaha. Naachilia damu yako, damu yako ikamwondolee shetani uhalali na mawakala wake, wakose uhalali mbele zako na mbele za kanisa lako, mbele zako na mbele zetu, kwa damu ya Yesu. Maeneo yanayotuhusu tunayapaka damu ya Yesu, tunayamiminia damu ya Yesu. Oh, tunaiachilia damu ya Yesu. Naachilia mto wa damu ya Yesu kwenye mazingira haya ya kambi ya chupa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kilomita 3 kuzunguka mazingira ya jengo hili la kanisa. Naachilia damu ya Yesu kilomita 3, kilomita 3. Naachilia damu ya Yesu iende kilomita 3 kuzunguka eneo hili.
Chochote cha shetani kilomita 3 kuzunguka mazingira haya hakitakuwa na nguvu. Wawe ni wachawi, wawe ni waganga, wawe ni mawakala wa Freemason, hawatakuwa na nguvu juu ya kazi hii. Makarabosokoto rosakarabakoto resakarabakoto. Baba, ninaomba kilomita 3 kwenye mazingira ya eneo hili, hukumu miungu yote kama ulivyohukumu miungu ya Misri. Uwe mfalme juu ya miungu yote ya eneo hili, miungu ya kichawi, miungu ya kiganga, miungu ya kifrimasoni, miungu mingine yote ya kipagani iliyoabudiwa. Wewe ndiye mfalme juu yao, utawatiisha. Hawatashindana na kazi wakafanikiwa, hawatashindana na kazi wakafanikiwa, hawatashindana na nyumba yangu wakafanikiwa, hawatashindana na mazingira ya kazi mahali pengine popote wakafanikiwa. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye biashara za watu wako, ninaachilia damu ya Yesu. Wale walioajiriwa maofisini, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Yale mazingira ambayo kuzimu ilikuwa inayamiliki, kuzimu inayatawala, hey, ninamimina damu ya Yesu kama vile neno linenavyo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hey, shetani umeshindwa kwenye mazingira yetu. Damu ya Yesu inanena mema juu ya mazingira, inakomboa mazingira, inakomboa mazingira, inakomboa mazingira, inakomboa mazingira, inakomboa mazingira, inakomboa mazingira. Nimemimina damu ya Yesu, nimemimina damu ya Yesu, nimemimina damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu. Robo sakarabaseta, robo sokorakata, rabosete, repakata, rebo sotokota, rikapakata, robosa rikandabazeta, rebo rinda makadele, rikababa yanda babele sekete, rebo kokoto robo sete, ripakata rama sekerebo, rikindimikira mandikora rindakora sendekera makokondendeleresa miko robo soto rika mamahanda riberi sakori mainde riko badila mazoro rebe ikaramayande rebo oborinda sakamainde riko koraba mindendeleresa makandende moko kolereba yakandendelerebe makando kobedelere badinde kelerebo. Naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu. Robosa karabasata, robosa karabasata. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafute ule uovu, ikaondoe ule uovu, kaondoe ule uhalali, kaondoe yale maagano kwenye mazingira. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikaondoe matamko yaliyotamkwa kwenye mazingira na yamefunga mazingira. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaondoe nyayo za wale waliokanyaga kwa lengo la kuharibu kwenye biashara za watu, kwenye maeneo ya ibada, wa mawakala wa kuzimu waliotumwa kukanyaga ili nyayo zao zilete madhara. Kwa damu ya Yesu natakasa, kwa damu ya Yesu natakasa, kwa damu ya Yesu natakasa, kwa damu ya Yesu naondoa madhara yote kwa damu ya Yesu kwenye maeneo ya ibada, kwenye maeneo ya nyumba zetu, kwenye maeneo ya kazi zetu, kwenye maeneo ya biashara, kwenye maeneo ya ufugaji, kwenye maeneo ya kilimo. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Robosa karaba, rekose karaba, makoraba, sekaraba, mokoroba. Shetani tunakunyang'anya uhalali kwenye hayo maeneo kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeondoa uovu wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu imeondoa uhalali wako. Oh, ile title uliokuwa nayo tumeinyang'anya kwa damu ya Yesu. Rebobosa reke rebose kekereba rikore mahanda lariboso rikorika mahanda ripore sekete rikorobosoto rikomonde rikolerebo ramasakaraba. Adui utatawala maeneo mengine, lakini sio maeneo yanayotuhusu. Utatawala kwenye biashara zingine, lakini sio biashara zetu. Utatawala maeneo mengine, lakini sio nyumbani kwetu. Nyumba zetu zinalindwa, nyumba zetu zinapiganiwa, nyumba zetu zinatunzwa, biashara zetu zinalindwa, biashara zetu zinapiganiwa, biashara zetu zinatunzwa. Na hayo mazingira tunayofanyia biashara, tunayofanyia kazi, tunayofanyia ibada, tumeyazingira kwa damu ya Yesu. Tunayanunua kiroho kwa damu ya Yesu. Tunawalipa damu ya Yesu. Tunayanunua kiroho kwa damu ya Yesu. Tunayalipa damu ya Yesu. Rakabazoto. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ni vizuri uwe na stamina ya maombi. Siombe kidogo umechoka. Uwe jenerali wa maombi, uwe general wa maombi. Robo sakaraba, robo sakaraba, robo sakaraba. Rikore mosekete, rikorobosa, rikerebosa, rakande boreseta, rimorikata, rikoroboseta, rikorapasata, rikorobosoto. Indandendelebo, rakande mendikando, rite lipande, rikazakaya, mande ketele, rikokoma andile, rikandi kapalondendile, rekende mokolorobo santa, rikanta maya, rikondo mosekelero, rikindo sokorobo sente, rikokokolorobosa, randiare, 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 mokorabaya, lokorabaya, morokarabaya, rinderaba, rinderaba. Endelea kuomba, endelea kuomba shujaa, komboa maeneo yako. Mimi na damu ya Yesu. Ukitoka hapo unaenda kukuta upenyo wa ajabu unakoelekea, maana umeutengeneza tangu hapa. Ukifika ukakute neema ya Mungu imeshashuka kwenye mazingira unayoyaendea. Robosa kata, riboso koraba, rindese karaba, rikoraba seta. Damu ya Yesu iko hai. Damu ya Yesu ina macho. Damu ya Yesu ni kitu hai, inajua mahali mazingira yako yaliko, itaenda mpaka hapo. Inajua mipaka ya mazingira yako, itaenda kwenye mipaka ya mazingira yako, itakomboa mazingira yako. Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, kwa damu yake tunao ukombozi wa maeneo yetu. Robosa karaba. Bwana, kwa damu yako tunao ukombozi, tuna ukombozi wa maeneo yetu. Yale ambayo shetani alikuwa anayashikilia, yale ambayo shetani alikuwa anashindana nayo, ule ushindani wa kipepo, ule ushindani wa kuzimu, ule ushindani wa kichawi, ule ushindani wa miungu, ule ushindani wa madhabahu za giza, kwa damu ya Yesu hawana uhalali tena. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imetakasa, imeondoa uhalali, imefuta uhalali. Damu ya Yesu inanunua eneo, na linunua eneo kiroho, na linunua kwa damu ya Yesu. Shetani, una madai, ninakulipa damu ya Yesu. Huna madai, ninakulipa damu ya Yesu. Ninakulipa damu ya Yesu.
Telebosa. Kama wewe ni mchimbaji, achilia damu ya Yesu kwenye mgodi wako. Kama wewe ni mfugaji, achilia damu ya Yesu kwenye eneo lako la ufugaji. Kama ni kuku, achilia damu ya Yesu kwenye banda. Achilia damu ya Yesu. Kila eneo linalokuhusu, achilia damu ya Yesu. Inajua ukisema naiachilia kwenye banda, damu ya Yesu inajua banda lako. Ukisema naachilia kwenye kanisa, inajua kanisa lako lililoko mpaka kijijini. Damu ya Yesu inaona. Lerebosha karaba, robosa karaba, leresha karaba, borebosa, rekebosa, rekemosa, rebobosa. Pokea upenyo wa ajabu wa kwenda spidi kwa kile ufanyacho. Ikorobosete, ripokora, iseketera, ikoporase, riporosa, ikoporosete, maisakaya, resekereba, resekoporehanda, resetetelaba, lindandende makadedele, dendende mazakamainde, redinda mazoko bede, rekede mazoko mohonda. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh, kwenye yale mazuio, ondoa mazuio kwenye eneo, ondoa mazuio kwenye eneo la ibada, ondoa mazuio kwenye eneo la biashara, yale mazuio ya kiroho, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Baba, damu yako ikaondoa uhalali, na uhalali ambao unaleta mazuio. Oh, wakati uhalali ukiondoka, tuondolee na yale mazuio kwenye maeneo ya ibada yanayozuia kazi zisistawi, yanayozuia watu wasikae, yanayozuia watu wasiongezeke. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye maeneo ya ibada yanayozuia fahamu za watu ili zisielewe, yanayozuia mioyo ya watu wasikue katika kumjua Bwana. Naachilia damu ya Yesu. Yale mazuio ya kiroho ninayaondoa kwenye biashara, nayaondoa, nayaondoa. Biashara ya yule mtu itakuwa, itastawi, atakuwa mtu mkuu. Naondoa mazuio kwa damu ya Yesu. Sekerebosa, resekeke porobosa, resekeke ndalarabaide, shikarobose, rishamosita, riseketera, makoto mosetera, makarabase, resakarabasita. Sema kwa jina la Yesu, maeneo yangu yote yako covered kwa damu ya Yesu, yako covered kwa damu ya Yesu. Nimeyakava kwa damu ya Yesu, nimeyafunika kwa damu ya Yesu. Hakuna cha shetani kitarudi. Lara baba soto Maria kakasete lila masoto Lara baba soto lira mama sete risha kora baba soto Merili saka baba basi hiria hantara baboze. Katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Asante sana. Karibu kae. Karibu kae. Yaani hii ni knockout ya shetani kwenye mazingira. Wewe mwambie, ukishamnyang'anya mtu lizi, hauna haja ya kupigana naye tena ili aondoke kwenye eneo. Yeye mwenyewe tu anajua eneo sio la kwake. Kwa hiyo kuna vita vingine vinanyamaza tu kwa sababu ya uhalali umeondoka. Msalimie jirani yako, mwambie endeleza haya maombi. Please, naomba haya maombi.
Endelea kuyashikilia kwa nguvu kubwa. Ukijisikia kuyatolea sadaka leo, hatutatoa kwenye chombo, nenda tu pale madhabahuni, weka sadaka yako. Raba soto. Raba soto. Raba soto.